Has billion, billion.
Katika wasanii wote ambao wametoka Wasafi, right?
Yeah.
Rayvanny huyo ambaye hajanitukana, hajafanya nini, nadhani ndo msanii ambaye amepata mataji mengi ya kimataifa kuliko mtu mwingine.
Yeah, very true.
Amechukua hata tuzo zingine nilikuwa nashindaga mimi pia. Unaelewa kwa makini. So nadhani kuna funzo hapa kuangalia, na ukiacha hivyo ameenda kusign deal nyingine kubwa.
Yeah.
Deal ambalo alisign Rayvanny. Wallahi Mungu wangu shahidi ananiona. Ni fedha nyingi ambazo naamini na ninajua, kwa sababu mimi utaniambia mimi najua wadau wote.
South Africa?
Yaani wadau wawekezaji wa kwenye muziki wote, kwa sababu nazungumza nao na wengi wanapenda tufanye kazi na nafanya nao kazi.
Oh yeah. Yeah.
Hata lebo ambazo sishirikiani nazo, mimi wadau viongozi tunazungumza.
Oh yeah.
So ina maana amesaini fedha nyingi, is more than 1 billion.
More than 1 billion?
More than, yeah, more than 1 billion. Na ndio maana siku zake akaandika, mama mwanao nimekuwa bilionea.
Oh yeah.
Unajua hivyo? Kwa ina maana mimi nafikiri sasa ilivyofika tufikirie sana kwenye kuona tunafanyaje tufike mbali kuliko kufikiria sana tunatukana naje.
Kuvutana na nini?
Mimi naona mimi kama ilivyo bad vibes, yani mimi nazikwepa sana.
Inakukata sana.
Especially kwa Dar es Salaam ni kama kuwavunjia heshima mashabiki ambao wanatusupport, serikali ambayo inatunga mkono na watu au kwa hata sehemu zingine. Lakini licha ya mikoa yote sawa, lakini inapofika Dar es Salaam wajue hichi ndio kitovu cha burudani.
Yeah, that's right.
Sio tu kitovu cha burudani Tanzania, kitovu cha burudani East Africa and Central ndo hapa.
That's right. Yeah.
Kwa maana Dar es Salaam lazima uhakikishe unatoa burudani iliyotukuka. Na ndio tunachokifanya. Sasa upande wa Simba nadhani kidogo kumekuwa kuna hofu ya watu bwana, wanaogopa, oh unajua bana anaweza kaleta madhara.
Yeah.
Lakini mimi niwasiliana na idara husika, wenyewe walikuwa hawana pressure, wasema inawezekana, wananiambia tu namna gani tunaweza kumtumia.
Okay. Yeah.
Lakini kwa sababu ya hofu ya mashabiki niko na acha niailishe nje na kitu kingine. Watu walikuwa, lakini unajua mimi mtu risk taker, mimi nilikuwa nafanya tu, kwa tunaingia na Simba. Sio mashabiki, naona kama watu wanaanza kuogopa na kwa sababu habari kubwa kwa naye basi.
Okay.
Kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza pia, mbuzi angewezaje kumuingiza huyo simba? Huyo simba angekuwaje hiyo siku mbuzi anaingiza simba?
Tulikuwa tunataka tutengeneze kitu pale mabana, unafanyaje Lunya, unaingia naye vipi huyo? Nakuja nampokea. Sasa ndio hata mashabiki tena watu kama wana hofu nini, unajua tena na hii siku ni it's a family day. Tutakuja wazazi wanakuja hapo hapa, watoto zao watakuja nao, watakuja. Hii siku ni kubwa, ina maana watu wanakuja mpaka na watu wasaidizi wa ndani, mashangazi, wajomba. It's a family day.
Yeah.
Tumeweka maalum kwa watu kuja kusherehekea mwaka, kukaribisha mwaka mpya, lakini wakati unafanya vitu vyote unapata burudani kwa wasanii ambao unawapenda.
Oh yeah. Una catalog kubwa sana, like una hit kibao toka muda mrefu, na hii siku ni very special kwako. Ni siku ambayo umeisema utaanza kuperform kuanzia toka ulipotoka kwenye muziki mpaka ngoma ya sasa hivi Chitaki, like kuanzia kwenye Kamwambie mpaka Chitaki. Unlike show zako nyingine nyingi ambazo umekuwa ukizifanya, ukiachana na ile miaka 10 ya Diamond ambayo uliifanya Kigoma, hii ina class kama ile kwa sababu ni kama inakuja kusherekea maisha yako ya muziki. Over 10 years in the game, hautaki kuacha hit hata moja. Kwa nini show inakuwa very special? Umeamua kuanzia kule mpaka hapa, utakuwa na set ngapi, outfit zitakuwa ngapi, na umeweza kutumia zaidi ya mwezi mmoja kuiandaa hii hapa show, na pia umeweza kuiweka team yako kuanzia dancers, watu wa band, sijui crew nzima, zaidi ya wiki 3 wanafanya mazoezi
Kwa upande wetu technically tumejipanga sana, unajua muda mrefu mimi sijafanya show Dar es Salaam na natamani nikifanya show, na mara nyingi Tanzania tumekuwa tukichukua taji la best performer, ikifika tukiingizwa Afrika popote ulimwenguni, nasema hiyo inakuwa no doubt.
kwenye category ile. It's given.
Sasa katika kuitetea hivyo lazima uipange vizuri, ijapokuwa tunakuwaga kuna changamoto kadha wa kadha hapa huku Afrika especially. Kuna baadhi ya vitu kivitaka kuvipata inavyotakikana, kwa sababu mimi naogopa kufanya vitu vya uchale.
Oh yeah.
Unataka kuingiza kitu kumbe kitu chenyewe kimeka kiuongo na kweli, za mimi sipendi hivyo.
Yeah.
Japokuwa kuna changamoto sana kupata vitu vya uhalisia, lakini tumezidi kupambana kwa sababu tutakuwa na crew kubwa siku hiyo. Nitakuwa list tu ya watu naofanya nao, crew yangu nzima inahusisha performance. Nadhani haipungui watu 80 to 100.
Okay.
Okay.
Total number watu 100 ndio nitakuwa nao. Hao ni watu kwenye performance yangu tu.
Oh yeah.
Kwenye ala tofauti tofauti.
Yeah.
Muziki una ala mbalimbali ambazo watu wengine pengine hawafahamu. Kwa tutakuwa na wataalamu wa kupiga ala mbalimbali ambao wamepiga katika nyimbo zangu. Though hatukuweza kuwapata wote, lakini kila mwenye namna fulani ya kucontribute tumemshirikisha.
Oh yeah. Oh yeah.
Na nilikuwa nataka nisikie kutoka kwako hapo ulivyosema like hii ni kama unajua show nyingi ambazo tumeziona ukiwa unazifanya na kuchukua hiyo award ya best performer ni kitu ambacho umekuwa unakifanya over years, ni kama unarudi kwenye uwanja na una score kama kawaida yako, lakini nilivyoona ile kwamba unasema unaanzia kwenye Kamwambie mpaka hapa Chitaki, meaning kuna uspecial ndani ya hii hapa show ya Ramada ya tarehe 31. Uspecial hasa ni nini mpaka ukaamua kuchange playlist yako yote?
Ukiacha mwaka mpya unaingia na ni siku ya kusherehekea, ambapo kiuhalali kama binadamu tukiweza kuona tunapaswa kusherehekea as much as we can, kwa sababu hatujui mwaka 2023 kama tutakuwa hai au tutakuwa tumekufa.
Yeah.
Kwa na wakati huo tumshukuru Mwenyezi Mungu katika nafasi ambayo haitoumiza au isiyodhuru. Lakini mi ni miaka mingi sana nipo kwenye muziki, siwezi kusema miaka mingi sana, kuna watu wana miaka mingi kuliko mimi.
Yeah.
Lakini kwa udogo wangu nilokuwa nao katika sanaa, na mimi naiona miaka mingi, na miaka karibuni miaka naingia mwaka wa 14 kwenye sanaa.
Oh yeah.
Na siku zote nimekuwa ni non-stop tumia, ninachia mawe na mawe na mawe na mawe, na watu wanipokea vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo as a human being na haki ya kusherekea na haki ya kukutana watu wangu ambao kuna nyimbo nilikuwa sizimbagi mara nyingi, nyimbo kama Nitarejea, nyimbo kama Mawazo, Nataka Kulewa, Sijui Nimpendani Kesho, nyimbo ambazo zimekuwa sizimbi mara kwa mara.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
And apart from that, show nyingi zimekuwa za kwenye mauwanja za mahafla tofauti tofauti, ambapo ukifika una chapa zako kidaluso, ya wanapiga vino vya kuitika tu, kwa sababu watu washaimba kama 10 huko.
Oh yeah. Oh yeah.
Ukiingia pale tena unataka uanze eti nenda kamwambie, unaona vuruga. Yeah, ukiingia na kidaluso baba lao, yani wanataka kuchukua kijiji.
Oh yeah.
Hii ni show fulani ya kurelax, watu wanacheza mziki live na bendi, family iko pale, unaimba nao, unaingiza taratibu kidogo, unacheza, unabadilisha nguo, unabadilisha set.
Yeah.
Niko na nguo za kutosha.
Yeah, nilikuuliza mwanzo outfit.
Kila napotembea, yeah, hata hapa napotembea natembea na mastylist wangu mpaka sasa hivi, na as I'm talking to you. Na nguo kutoka kwa mastylist tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Na nguo kutoka katika mastylist mpaka wa familia, yani mpaka familia yenyewe kama tabidi nguo, kuna nguo hii unaionaje?
Oh yeah.
Ni siku ya kusherekea kwa kidogo ambacho tumekipata kwa nafasi ndogo ambayo tunayo kwenye tasnia.
Oh yeah.
Okay. Kwa sababu hii ndo interview naweza kusema ya mwisho kwa mwaka 2022, so tutaweza kufanya pia recap ya vitu vingi ambavyo vimetokea kwa mwaka huu hapa 2022.
Karibu.
Umezungumzia kwenye upande wa muziki wako, lakini kwa mwaka huu hapa pia tumeona tofauti na wasanii ambao uko nao kwenye lebo. Kuna wasanii ambao hawako kwenye lebo lakini umewasupport kwa namna moja ama nyingine na umefanya vitu vikubwa kwenye huu mwaka. Nikimzungumzia Barnaba, ni mtu ambaye umesupport kwenye upande wa album imetoka, event kubwa imefanyika. Ukimzungumzia Jux pia the same, ametoa album, imefanyika event kubwa na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho ulikuwa umeplan au umekiwaza ukaona okay, nje ya wasanii ambao niko nao WCB kuna uwezekano pia wa kuwasupport
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.